Furaha kubwa, Yusufu kampata Bi Zaina. Mapenzi ya kweli yamefika mwisho mwema. Yusufu alikuwa akisubiri kwa muda, moyo wako ukimwomba Mungu kila saa. Leo kapata mke mwenye upendo,
Lakini ukimwaga kila hatua moja unaandikiwa thawabu na mme wako unaandikiwa thawabu maada ni umeshamwaga mme wako.
Bi Zaina.
Kwa hiyo inshallah, na pia vile vile kuna tabia leo, alhamdulillah, baba watoto ametoka kwenye mavibarua, kwenye kuhangaikia maisha ya kwako na yeye, leo amerudi na mfuko, shekhe, mkewe basi mkeo kumkimbilia mmewe hata kama hana mzigo wote, ukifika ukimshika mkono, mnashikana mkono, mnaingia ndani. Haya ndio mambo basi, tutadumu, ndoa zetu zitadumu. Lakini leo mtu anamuona na mzigo mpaka anaingia ndani. Shekhe, kuna siku moja shekhe mmoja alitoa mada akasema, wallahi ni msiba mkubwa. Sasa leo mtu mfano mume wako anakuja na wageni, leo kabeba kitu, wewe mwenyewe kwa sababu huna tabia ya kumpokea mume, hata ukisikia tu huna habari.
B. B. Njoo. B. Njoo.
Sasa leo mtu anakuja, bismillah,
Harusi imependeza jamani, wawili sasa wamekuwa mmoja. Mungu awabariki milele. Oh, Yusufu kampata Bi Zaina Pute, mapenzi yao yadumu daima, furaha, amani na upendo vijaze nyumba yao milele. Bi Zaina malkia wa moyo, anang'aa kama mwezi wa usiku. Yusufu shujaa mwenye mapenzi, amempata wa kufuta huzuni. Marafiki wote wanafurahia, ndugu na wanashangilia. Mbele yao kuna maisha mapya yaliyojaa neema na upendo. Yusufu kampata Bi Zaina Dute, harusi imependeza jamani, wawili sasa wamekuwa mmoja. Mungu awabariki milele. Oh, hongera Yusufu na Bi Zaina, safari yenu iwe amani, mapenzi yadumu milele yote, milele yote. Leo ni furaha kubwa, Yusufu kampata Bi Zaina, mapenzi ya kweli yamefika mwisho mwema. Oh, oh. Yusufu alikuwa akisubiri kwa muda, moyo wake ukimwomba Mungu kila saa. Leo kapata mke mwenye upendo, Bi Zaina nuru ya moyo wako, tabasamu lake limejaa furaha, familia zote zimeungana. Oh, ngoma zichezwe, watu waimbe. Leo ni siku ya baraka tele, yeah. Yusufu.
Niambie.
Mke wangu nakupenda sana.
Niahidi kitu.
Nakuahidi kukutunza kwenye maisha yangu. Ahadi zetu tulizopanga zitakamilika. Wewe unaniahidi nini mke wangu?
Kukuheshimu, kukujali, kukutunza.
Basi nashukuru kama moyo huo uko nao. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Kwa majina naitwa Zaina Ismail Idi. Moja ya zote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuwashukuru pia wazazi wangu. Nimefurahi
Leo ni furaha.
Siku ya leo, nina furaha kubwa sana kwa ajili nimetimiza lengo langu, lengo la kufunga ndoa. Haikuwa rahisi mpaka kufika hapa, kwa hiyo sina budi namshukuru Mungu kwa hili lililotokea leo.
Mapenzi ya kweli yamefika
Ndoa na Yusufu Juma Msuya, nampenda sana na ananipenda pia. Tulikutana kazini, aliniona mimi nikiwa nafanya kazi akanipenda. Nilikuwa nauza karanga, akanipenda, lakini mimi sikuwa najua kama ananipenda. Si yeye akawa ananipenda tu, lakini mimi sijui. Ndio akaja kuniambia, akamridhia mpaka sasa. Alikuwa ananijali, anajali familia yangu, ananiheshimu. Ni makosa tunasameheana hivyo. Kwa hiyo nampenda,
Neno la mwisho kumwambia mumeo.
nampenda sana, sina mwingine zaidi yake.
Naitwa Yusufu Juma. Siku ya leo ni siku muhimu sana katika historia ya maisha yangu, kufunga ndoa na Zainabu. Kwa hiyo nashukuru Mungu, jambo langu limefanikiwa na leo ni siku ya furaha sana. Mimi na Zainabu tulikutana kazini na yeye alikuwa kwenye kazi zake, basi tukaombana namba ya simu, tukafanya mawasiliano, ndo mwanzo wetu pale, vitu vingine vikaendelea, basi tukakubaliana kuishi pamoja.
Neno la kwanza ulilomwambia mpaka Zainab akakukubalia kwamba mtaingia kwenye mahusiano, neno na neno gani?
Neno la kwanza nilimuomba niishi naye, na neno la pili nilimpenda sana.
Zaina malkia wa moyo.
Unamzungumziaje mumeo ambaye leo mmefunga ndoa? Tabia zake, matendo yake na kila kitu kumhusu yeye.
Mume wangu ni mpole, mkarimu, mpenda watu, hana roho mbaya kwa kweli.
Na anaweza akapokea mashemeji zake wakija nyumbani, maana kuna
Yaani hana roho mbaya, anapenda watu.
Hana gubu.
Gubu ni kawaida, kwa hiyo lazima nivumilie kwa sababu nishapenda.
Sawa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nani wengine ambao unawashukuru mpaka jambo hili limefanikiwa siku ya leo?
Nashukuru wazazi wangu, nashukuru pia mama zangu wakwe, kwa sababu pia wao pia wamefanya kazi kubwa sana pia kwenye hili jambo.
Ndio.
Kwa hiyo kama sio wao au kama sio ushauri wao tusingeweza kufanya haya yote. Kwa hiyo nawashukuru na ninawapenda sana.
Mapenzi yadumu milele yote.
Asante mume wangu.
Milele yote.
Shukuru sana, shughuli yetu imeenda vizuri, hakuna longolongo, hakuna uchawi. Na unajua unapofanya jambo Mwenyezi Mungu akalipokea, kila kitu kinaenda kimenyooka. Kwa hiyo tunashukuru sana jambo la ndugu yangu Yusuf Timba
Mheshimiwa.
Profesa.
limeenda vizuri. Profesa Mbao mabati yanapatikana hapa, vitu vya kawaida. Haya, kwa huyu mwingine ndugu yetu Fundi Kipusa.
Fundi Kipusa.
Mimi ndo mambo yangu haya hapa mjini. Nataka kupendeza kitajiri, nataka kupendeza kibosi. Karibu kwa Fundi Kipusa. Yaani kuhusu kupendeza, haijalishi una rangi gani.
Zai. Njoo.
Shida tu chagua fundi mzuri.
Na mtu ambaye aishi maneno mwingine anakuja. Okole njoo bwana.
Eh.
Naambia njoo na mwili wako tu shefu.
Njoo na mwili wako shepu huku huku tunaenda.
Bwana, sisi tulichopenda hapa ni dimpo tu. Ndio kilichotuvutia sisi. Yaani kilichotuvutia ndio hicho, mtu na macho mazuri.
Sio dimples, mtu ana heshima pia.
Ah, we tulia. Ah, tulia. Hata rangi yenyewe pia si imefuata kule kule.
Rangi mashallah, rangi ya mtume wa Maka.
Yaani katika maisha si waga tunaangalia vitu viwili. Unaangalia rangi, heshima.
Mwa Dubai kama mkole ni mmoja tu.
Leo ndugu zangu Mr. and Mrs. hapo mmefunga ndoa.
Aha. Wacha.
Ni jambo la heri na ni jambo zuri kabisa, ni jambo la furaha.
Sema ndizi. Hey, una njaa ni?
Malaika leo mfurahi.
Yeah.
So leo manake kila kitendo mtakachokifanya nyinyi kwenu mnaandikiwa thawabu tu kwa Mwenyezi Mungu. Kubwa zaidi jamani ni kuvumiliana. Siku zote kwenye maisha hakuna mkamilifu. Kila binadamu ana mapungufu yake.
Hapo hapo mkole.
Mr. ana ya kwake na wewe pia una ya kwako.
Msikilize somo wa Dubai, achana na mimi.
Kikubwa zaidi ni kuvumiliana. Mimi sitaweza kusema ngoja nimwache huyu ana tabia fulani nikaoe mwingine, utamkuta na tabia mbaya kuliko hata ambaye umemwacha. Kikubwa ni kuvumilia na kurekebishana, kusikilizana mkiwa ndani, mambo yenu ya ndani yaishie ndani, upendo udumu, mapungufu yenu yote ya ndani yaishie ndani kwenu. Sio tena mambo yako ya ndani mnayatoa nje vijiweni, maskani, saluni, mmekaa kwa mume wangu mimi vile nini, watu watakuibia.
Watu hatupendani.
Kwa kweli wazee wa Kikoba.
Watu hatupendani. Nani anataka mwenzake afanywe nusra?
Binadamu hakuna. Kuna wengine wanatekea majumbani mwao. Wewe leo umepata nusura, umeolewa, kwa ni jambo la heri
Wifi wa moto.
Sana.
zuri kabisa. Mimi naombea heri na Mungu awajalie.
Na chengine asikilize za mawifi, asikilize sisi.
Mashemeji wakija wapika kilo hata 10, maana mashemeji wanagubu.
Asema hivi tunaumezeka.
Ah,
Mashemeji wakija wapike chakula kingi wale mpaka wakibakize. Usiwapikie robo, usiwapikie nusu.
asi hatuna gubu. Mawifi, mawifi.
Mawifi nao wakija ndio hivyo hivyo. Yaani kwenye swala la chakula, pika chakula wale mpaka waache,
Mawifi hatuna nusra.
Naita ziba mdomo.
maana hatari. Wapare.
Mawifi hatuna
Wapare wanaitwa wapare.
Yusufu